Na vyombo vyote vya dola, tunapoelekea katika sherehe hizi za Christmas na mwaka mpya, tumejipanga vilivyo ili kuhakikisha watu wanafurahia sikukuu hizi kwa amani na kwa furaha. Lakini pamoja na hayo, tuendelee kuwalinda watoto wetu, tusiwapeleke kwenye mikusanyiko ambayo haina anwani, tuendelee kujilinda wenyewe, tusifanye starehe kupitiliza na baadaye mhalifu akapata nafasi ya kuweza kufanya jambo ambalo ni baya. Kuna baadhi pia mauaji ambayo tumeyaona yanayohusiana na masuala ya mapenzi. Waliofanya mauaji wanakiri kwamba tulikuwa na ugomvi ya mapenzi. Nitumie pia nafasi hii kwamba kuzaliwa kwa Mesia iwe ni kiashiria cha kupendana ndani ya nyumba zetu. Kamwe tusifanye vitu ambavyo ni viovu vitakavyopelekea mustakabali wa taifa letu kuharibika. Jambo la tatu, ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kutupatia fedha katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ili tuweze na tuendelee kutekeleza miradi mingi ya maendeleo. Ninyi waandishi wa habari mtakumbuka kwamba miezi michache iliyopita tumepiga kelele sana na zilizo kelele za wananchi kuhusiana na barabara zetu za mkoa wa Dar es Salaam kuwa chafu na pengine kuwa nyingi zimeharibiwa na mvua nyingi zilizokushanyesha. Hivi ninayo furaha kuwaeleza kwamba mwezi wa kwanza tayari wakandarasi wengi wa zile barabara za DMDP wameshakabidhiwa site na wataanza kufanya kazi kwa mujibu wa taratibu na kwa mujibu wa sheria. Mtakumbuka kwamba ni zaidi ya kilomita 255 na mifereji ya zaidi ya kilomita 90. Ndani yake kuwa kuna package ya masoko, ndani yake kuwa kuna package ya kuendeleza bonde la mto Msimbazi pamoja na baadhi ya huduma nyinginezo. Wakandarasi hawa wataanza kazi hizo rasmi kwa baadhi ya barabara mwezi wa kwanza baada ya kuwa wamekushakabidhiwa site mwezi huu wa 12 na wa 11. Wengi mtajiuliza kwa nini sasa zimechelewa sana. Zimechelewa kidogo kwa sababu ya mifumo ya kiutaratibu ya ndani ya serikali yetu pamoja na mifumo ya ndani ya Benki ya Dunia. Mifumo hii hatukikosea kipengele kimoja, lazima mchakato wake utachelewa. Kutumia nafasi hii kuwaomba tena wana Dar es Salaam kwamba mchakato wa utengenezaji wa barabara zetu muda sio mrefu watauona, na tuendelee kushikamana kwa sababu hatuna Tanzania nyingine zaidi ya hii tulionayo sasa. Baadhi ya wananchi kule Kigamboni watakuwa ni mashahidi, barabara ile inayotoka Kibada Mwasonga kuelekea mpaka kule Kimbiji ya zaidi ya kilomita 40 tayari mkandarasi yuko site na ambayo itatengenezwa kwa zaidi ya bilioni 90. Barabara hizi ni fedha za ndani ambazo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuzitafuta. Waandishi wa habari pia mtakumbuka tulikuwa pia na tatizo kidogo la maji katika baadhi ya maeneo. DAWASA walipata itilafu ya kuharibika kwa mitambo kule Ruvu Juu, lakini zaidi pia tulipata itilafu ya kuharibika kwa mitambo mingine inayosukuma maji. Ninayo furaha kuwaeleza kwamba Mheshimiwa Rais amekusharidhia kununuliwa kwa mitambo inayosukuma maji ya zaidi ya bilioni 6 na ambayo hivi ninavyozungumza itakapofungwa zaidi tatizo la maji katika mkoa wetu wa Dar es Salaam litapungua kwa kiasi kikubwa sana. Tatizo tulilonalo sasa si ukosefu wa maji, wala tatizo tulilonalo sasa wala si ukame, bali ni ile miundombinu ya kusukuma maji kutoka sehemu ya vyanzo vya maji kuelekea kwenye matanki makuu na kwenda kwenye supply au kwenye distribution kwenda kwa wateja. Mitambo hiyo imeshaendelea kutengenezwa ili sasa wananchi wasilalamike tena kuhusiana na masuala ya ukosefu wa maji. Production ya maji yetu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni zaidi ya lita milioni 590. Lakini mahitaji yetu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni lita milioni 545. Lakini hata hizo milioni 545 kwa mwezi mmoja hapo nyuma hatukuweza kuzizalisha kwa sababu ya hii sababu ambayo nimeisema, na ndiyo maana baadhi ya watu pia wakalalamika ukosefu wa maji. Na jambo jingine pia mtakumbuka kwamba sasa zimetolewa fedha zaidi ya bilioni 300 kwa ajili ya kutengeneza miundombinu ya uchakataji wa maji taka, na ambayo hivi karibuni ninyi mlikuwa ni mashahidi. Mheshimiwa Juma Aweso, waziri wa maji, alikuwa ndio mwenyekiti wa kikao katika kusaini mkataba wa utengenezaji wa miundombinu ya maji taka, uchakataji wa maji taka ambayo itafanyika upande wa wilaya ya Ilala pamoja na upande wa wilaya ya Kinondoni, kule upande wa Bunju, Mbezi Beach na huu upande wa Buguruni kwa maana ya Ilala. Ndugu waandishi wa habari, Dar es Salaam yetu sasa tunajiandaa kuendelea kufungua biashara kwa masaa 24. Hivi ninavyozungumza tayari tumekushaunda kamati maalum ambayo jambo hilo litaanzia Kariakoo, na mwezi wa kwanza tutafanya sherehe kubwa sasa ya kuzindua rasmi utaratibu wa kufanya biashara masaa 24. Na utaratibu huu mtapewa taarifa na zitakuwa ni sherehe kubwa ambazo tutataka kila mkuu wa wilaya, kila mkurugenzi, kila maafisa biashara wataendelea ku identify eneo lolote ambalo linavutia kufanya biashara masaa 24, basi wananchi wafanye biashara masaa 24. Na kwa upande wa Kariakoo tumekwisha anza mchakato wa kununua kamera, tumekwisha anza mchakato wa kununua baadhi ya vifaa vitakavyotusaidia zikiwemo taa, lakini tumekwisha kaa na wamiliki wa mabenki, tumekwisha kaa na taasisi zingine nyingi ili kuhakikisha kwamba zoezi hili la kufungua biashara masaa 24 kwa Dar es Salaam liwe rasmi. Kuna baadhi ya sheria, ndugu waandishi wa habari, ni sheria zinazojicontradict. Unakuta katika jiji la Dar es Salaam watu wanasema baadhi ya biashara zifungwe saa 6. Sasa utaratibu huo kwa mkoa wa Dar es Salaam tunaanza kuukomesha taratibu, kwa sababu mkoa huu unaruhusu na una miundombinu ya kufanya biashara masaa 24. Kariakoo ni ukanda unaohudumia nchi zaidi ya 5 hadi 6 ambazo hazijabarikiwa kuwa na bandari. Kariakoo ni soko kubwa ambalo linahudumia ukanda wote wa nchi za Zambia, Kongo, Malawi na hata baadhi ya sehemu kama Uganda, Burundi, Rwanda ambazo hazijabahatika kuwa na bandari. Nyewe mtakumbuka kwamba wafanyabiashara hao wanaikimbilia zaidi Tanzania kwa sababu katika nchi za Afrika Mashariki zenye bandari, Dar es Salaam is the shortest route ya kuelekea katika mataifa hayo. Lakini Dar es Salaam ni maeneo yanayosemwa kwamba pana amani na utulivu mkubwa sana. Kuna political stability na kuna good governance ambayo wenzetu wa mataifa hayo wana appreciate, wanaunga mkono na wanajisikia fahari kutrade kati ya Tanzania na mataifa yao. Jambo jingine, ndugu zangu waandishi wa habari, ni kupitia sasa maendeleo makubwa ambayo yanafanyika katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Mtakumbuka kwamba kwa muda kidogo kadhaa tulipiga kelele na wananchi walipiga sana kelele kuhusiana na kilichoitwa serikali kupata uwekezaji ili tuweze kuongeza ufanisi katika bandari ya Dar es Salaam. Muda sio mrefu, ndugu waandishi wa habari, nimekwisha muomba mkurugenzi mtendaji wa TPA, Mamlaka ya Bandari Tanzania, ili atuite ninyi waandishi wa habari na mimi nikiwepo, tufanye dialojia ya kutosha, awaeleze Watanzania kuhusu sasa tulipofikia na nini tena Watanzania waendelee kutegemea kuhusiana na maendeleo makubwa ambayo yanakwenda kutokea katika bandari yetu ya Dar es Salaam. Si vizuri sana kwa mwandishi wa habari kusikia vitu mitandaoni. Ni vizuri tujenge utamaduni wa kumuita mwandishi wa habari kila mara, ili pale ambapo kuna jambo lina contradiction tuweze kutumia jambo hilo kuweza kufafanua vizuri, ili Watanzania wetu waweze kufahamu nini maana ya uwekezaji, kuna faida gani na mpaka sasa tumekushafikia wapi. Baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, leo Mheshimiwa Rais ametoa mkono wa heri kwa wale wote wanaoishi katika mazingira magumu. Na nikitoka hapa nitakwenda kukabidhi misaada au nitakwenda kukabidhi mkono wa heri ambao Mheshimiwa Rais ameutoa kwa watoto wanaoishi katika mazingira ya ama ya uyatima, ama ya mazingira kutelekezwa na wazazi wao, ama mazingira magumu au mazingira mengine yoyote. Wapo baadhi ya Watanzania ambao wamejitokeza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika sadaka yake hiyo, na kwamba nanyi waandishi wa habari tuungane pia kwa pamoja Tuendelee kuwasaidia watoto ambao wana uhitaji. Jambo la mwisho, mwezi wa kwanza ni mwezi wa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza, kujiunga na chekechea, lakini zaidi kujiunga pia na shule ya msingi. Mkoa wetu wa Dar es Salaam umeendelea kuandaa mazingira yote yakiwa salama, na tumeendelea kupokea fedha nyingi kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Na hivi ninavyoongea, kwa muda wa mwaka mmoja, miaka miwili, tumepokea zaidi ya bilioni 86 katika sekta ya elimu ambazo zinatumika kuongezea madarasa, zinatumika kujenga mabweni, zinatumika kujenga maabara, kujenga maktaba, kujenga nyumba za walimu na kulipa posho ya madaraka kwa walimu wakuu na kwa wakuu wa shule. Zaidi ya bilioni 86 ni fedha za mfuko mkuu wa serikali zikichanganyikana na fedha zinginezo ambazo Mheshimiwa Rais ana struggle kuhakikisha fedha hizo anazipata. Sambamba na hilo pia, mkoa wetu wa Dar es Salaam utaendelea kuwa na kasi kubwa kujenga miundombinu yake ya ghorofa, kwa sababu land acquisition katika mkoa wetu wa Dar es Salaam imekuwa ni kitu cha gharama kubwa sana. Tumekushaanza shule za Liwiti na baadhi ya shule nyinginezo. Tunawaahidi wana Dar es Salaam na tumekwisha pokea jambo zuri sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwamba mkoa wa Dar es Salaam utaendelea kupata kipaumbele cha kupewa fedha kwa ajili ya kujenga miundombinu ya kwenda juu. Nasi tutaendelea kwa yakini ili tuendelee kukusanya mapato yetu na mwisho tuweze kujenga miundombinu ambayo ni bora. Ndugu zangu waandishi wa habari, miundombinu yote hii inajengwa kama Watanzania watajitambua kuhusu umuhimu wa kulipa kodi. Tunakwenda kwenye mwezi huu wa Christmas, mwezi wa mwaka mpya. Nitumie nafasi hii kuzungumza na Wana Dar es Salaam wote kwamba wote wakawe mabalozi wazuri wa kulipa kodi. Kodi ndiyo nyenzo mkuu inayotusaidia kutekeleza miradi mingi ya serikali. Tukilipa kodi vizuri tutajenga barabara. Tukilipa kodi vizuri tutajenga vituo vya afya, zahanati na hospitali. Tukilipa kodi vizuri tutajenga miundombinu ya umeme. Tukilipa kodi vizuri tutatengeneza barabara, tutatengeneza viwanja vya ndege, tutajenga miundombinu ya shule na kufanya maendeleo lukuki katika taifa letu. Mwenendo wa ukusanyaji wa mapato wa mkoa wetu na nchi ya Tanzania kwa ujumla wake umekwishaelezwa vizuri sana na Kamishna General wa TRA kwamba watu wanajitahidi kulipa kodi, na sasa tukajitahidi zaidi kuwaelimisha walipe kodi zaidi ya kile wanachohitajika kufanya ili maendeleo yetu yawe mazuri. Baada ya kusema haya, ndugu waandishi wa habari, mimi niwatakieni kila lililo jema, na hasa katika kuelekea sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Tukaufurahie na tukafurahie sherehe hizo kwa utukufu na kwa utakatifu bila kuvunja taswira ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa wapo baadhi ya waandishi wa habari, wapo baadhi ya wahariri, wapo baadhi ya reporters, mnaweza kuwa na maswali machache, mengi, basi nitakuwa tayari kuwasikiliza na kuweza kuwajibu kwa kile ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wangu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.